Kuna mwanaume ukiwa naye automatic unaanza kufanikiwa, na kuna mwanamke ukiwa naye automatic unaanza kufanikiwa. Hii ni kwa sababu wana energy. Kuna mtu ndani yake ana energy ya mafanikio. So kuna mtu ukianza date naye, kuna mtu akikuoa au ukimwoa, lazima tu utaanza kupata breakthrough kwenye maeneo fulani ya uchumi au kwenye maeneo fulani ya maisha, kwa sababu kuna watu Mungu aliweka energy ya mafanikio ndani yao, wana nguvu tu, automatic ukiungana naye unafanikiwa. Ni shetani anachokifanya, akishagundua kuna mwanaume ndani yake ana energy au mwanamke ndani yake ana energy ya mafanikio, shetani atakachokifanya hata kubali huyo mtu uungane naye. Kwa hiyo atasababisha maugomvi, mafarakano, ili mradi mtengane. Na mnapokuwa mnatengana, mambo yanaharibika. Mkiungana, unashangaa mambo yako yanakaa sawa. Nimeona kuna wanaume baada ya kuachana na mwanamke fulani wakawa walevi. Nimeona kuna wanaume baada ya kuachana na mwanamke wake akawa maskini. Nimeona kuna mwanamke baada ya kuachana na mwanaume fulani akawa malaya. Sijui kama kuna mtu anataka kunielewa. Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ndani yao wana nguvu tu ya fedha, wana energy tu ya kuvuta fedha, wana nguvu tu ya kibali, wana nguvu tu ya mafanikio. Unapoamua kujiunga nao, unapoamua kuungana nao tu, maisha yako yana happen. Shetani ni mjanja sana. Moja ya kitu shetani hakubali ni wewe kuungana na mtu mwenye energy ya mafanikio. Sio kama kuna mtu ananielewa. Shetani hapendi kuona wewe umeungana na mtu atakayekuwa sababu ya wewe kubadilisha umaskini huko kwenu. Shetani hawezi kukubali uolewe na mwanaume ambaye ana energy ya kifalme ndani. Nilikuwa nawaambia watu kwenye maombi, kuna aina fulani ya wanaume ndani yao ni making, ni wanaume wenye kitu, wenye roho za kifalme ndani. Kuna wanaume ukiwa naye tu anakutreat kama malikia. Esther alikuwa maskini, alipoolewa na mwanaume anaitwa Ahasuero mfalme, automatic Esther aliitwa malikia. Kwa nini aliitwa malikia? Ni kwa sababu aina ya mwanaume alikuwa ndani na kitu cha ufalme. Shetani akigundua wewe ni binti, mwanaume fulani ukioana naye tu ni kama utakuwa malikia, utakuwa mtu wa tofauti. Hayo mahusiano hayafiki mbali. Kama hauna madhabahu, hauna mtumishi wa Mungu nyuma yako mwenye nguvu, hauna nguvu ya maombi, trust me, haukuna mahali unaenda. Kuna watu wako hapa, kinachosababisha hauolewe, kinachosababisha una ugomvi na huyo mwanaume, kinachosababisha una ugomvi na huyo mwanamke ni umekosa nguvu ya kiroho inayokusaidia kupigana na vita zinazo.